Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Juma Lokole kumsifia Zari kwamba ni mzuri kuanzia nje mpaka ndani, mwanamke anayejua kupika vizuri, mwanamke ambaye amekuwa wa kwanza kuizima VPN Tanzania, mwanamke tajiri Afrika nzima.
Mwanamke tajiri Afrika nzima.
Huyu hapa anasema kwamba da, kama kwa sifa tu unajua kumsifia.
Unajua kupamba.
Sasa kwamba kiukweli nyumba imechangamka, Zari ni pambe tu. Kwa sasa kwamba sema Zari ni mkali sana, hata akikosea hamtasubutu kumwambia, anaweza hata akatukana kwa bahati mbaya, lakini mkachekelea.
Basi wanamwogopa. Basi wanamwogopa kwamba hata akikosea hamwezi mkasubutu kumjibu wala nini, kuongelea vibaya.
Hamwezi mkasubutu hata akitukana kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya mnasema ila wewe Zari, kwa mmesemaje?
Zari Zari bana.
Tukano lakini mnachekelea tu jamani. Hiyo ni nguvu ya pesa na kujiamini.
Sasa kwamba Juma, Zari akiondoka hakikisha unaondoka naye, maana ukibaki Tanzania labda uwe na walinzi wa Diamond kila sehemu.
Kwamba atapigwa. Najua kamsifia sana kiukweli. Kamsifia sana na hawezi akapigwa Juma Lokole, anajiamini bana.
Kwa sasa kwamba Juma mchawi karaba, ueleweki wewe fyu, kesho utaanza kumchamba. Huna jema Juma, wewe sio wa kuaminika Unajua hata Zari anakuwa anaona pia hizi komenti za watu.
hata kidogo. Za watu.
Akisoma komenti ya watu kama huyu aliyesema kwamba unakumbuka uliposti chapati zake ukasema ukila utang'oka meno. Kwa sasa kwamba unakumbuka ulivyomtusi na kumzalilisha kwamba umri umeenda.
Umeenda.
Unakumbuka. Kwa sasa hizi akizisoma Zari, hata kama anaona Juma Lokole kweli ni mshikaji, anaanza kusema inawezekana
Asipo karibu lakini kigeugeu tu unaona, kwa sababu hata wale kina Zari Nation wanavyomwataki Juma Lokole, kwa sababu wanamwandama sana wale. Inaonekana kumbe hata akipita kule sema mbona kama vile Juma Lokole inaonekana kumbe sio mkweli kwangu. Sio Juma Lokole haaminiki.
Juma Lokole haaminiki. Kuna huyu hapa anasema kwamba unasemaje Juma, utaenda kuchomwa moto wa makalioni yaungue kweli kweli ujue. Anasema kwamba si chapati zake siku kwamba si chapati zake siku ile ulisema zinakona kama kona ya buza, au sio wewe?
Juma Lokole wanamwandama, anatamani kufuta comment hizo.
Kwa sasa kwamba we pesa ni nzuri aisee, mnamuogopa sana Zari.
Hicho ndo ukiwa na pesa alafu unajiamini kama vile wanamuogopa hivi, yani ni mdada fulani ambaye ana misingi yake kashajijengea,
Kweli unajua hata mimi kama naona kitu fulani hivi yani wanagwaya, yani unajua. Inabidi utembee kwenye misingi.
Kwa hiyo anajiamini kwamba ukitaka tupate na mimi fuata 1 2 3. Ukitaka kuzingue na mimi zingua uone mimi nakuzingua.
Kwa ana misingi.
Zingua. Ana mtu ana pesa afu anajiamini. Kwa hiyo hawezi hatikisiki kwa kitu chochote. Ndio hivyo, yani itakuwa kama una hela itakuwa kweli onyesha kwamba kweli mimi na pesa. Sio unakuwa na pesa bado unakuwa unamuogopa mtu mwenye jina. Sio vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba usafi wa kuweka mandazi sijui hayo kwenye magazeti au ni nini? Unajua pale kwa pembeni kuna magazeti ambayo amewekwa mandazi.
Kuna magazeti sijui. Yeah.
Sasa huyu hapa anasema hajapenda hicho. Sasa kwani ukienda kwa hata hotelini naomba mavitumbua unafungiwa.
Unapewa hata kwenye unabeba hata kwenye mfuko la mkaa. Lolote tu yani kula utaki.
Sasa kwamba Juma, hii misamiati unatoaga wapi? Mimi mtu nikimsifu na namwambia mzuri tu, mengine atajua mwenyewe. Kwa sababu mtu nikimsifu na wewe ni mzuri.
Lakini sasa wewe ni mzuri sana, lakini yeye sasa anaongoza.
Vikorombozo vingi.
Vinakuwa vingi mno.
Kuna mwenye anasema kwamba angesukuma chapati basi kama kweli anajua kupika, kama zijawa na mapembe.
Chapati inakuwa na masikio.
Sasa kwamba bora anavyosukumiwa chapati, maana angesukuma yeye kama zile za South Africa zingekuwa na masikio kweli kweli.
Watu wanakumbushia mbali sana. Wanakumbuka.
Unajua yani baada ya kuona kwamba Zari kuna msaidizi pale hivi anamsukumia chapati, wakamdili sana.
Wakasema ndio maana unajua kuna watu wengine wanasema kwamba hivi hizo na anayepika hapo ni yule anayesukuma. Kwa maana yake Zari kaamua kuchukua, nipita kwa Kalima Story anasema kaamua kujiweka karibu, nichukue video mimi ndo nageuza chapati. Lakini anayepika Anayechoma si ni kuchoma si ni kukaanga, ni yule anayesukuma.
Ndio watu wanasema hivyo.
Yeah.
Kwamba yeye yuko pale show.
Yaani yeye yupo tu kama nichukue video napika ili awakilishe kwamba alikuwa anapika, lakini kazi kubwa inafanywa na yule dogo. Watu wanafikiria mbali sana. Wana maono. Ni moto.
Watu ni hatari. Kwa sasa kwamba wewe ni mkuu wa Mayuda. Kikubwa kila mtu anasifia wakati wake ukifika. Kwamba kikubwa kila mtu unamsifia wakati wake ukifika. Yaani nikikukuta mbinguni nakata rufaa.
Anarudi.
Kwamba Juma Lokole anamsifia kila mtu ila wakati wake tu ukifika.
Kila mtu.
Umeona kama siku ile Diamond alipost ile Patricia. Juma Lokole alikuwa hana taarifa yoyote kwamba huyu ni nani.
Alisifiwa sana. Nani kwamba huyu ni kwanza tu kwa nani, kwa Mimi Masi. Unavyokuwa anamsifia mtoto kanyoka, mtoto ana heshima, mtoto ni nini. Baadaye
Bado babake Patricia ambaye ni P Funk Majani akazungumza kwamba ule ilikuwa ni ombi langu kwa Diamond, apate followers.
Alimuomba Diamond Mtoto wake ambusti.
Bado Juma Lokole akafanyiwa interview, alikuwa hajasikiliza hilo jibu. Mtoto ni mzuri.
Mtoto mkali. Mtoto amenyoka.
Mtoto mimi nakwambia.
Hakuna mpaka yote akupita mbele yake hapo Tanzania.
Tuendelee kusikilizia.
Lakini Juma Lokole yeye anakuwa na mtu kulingana na wakati kweli. Wakati wake ukishakata anapita kama upepo.
Kwa sababu kwamba Juma unatuweka busy mpaka tunasahau kula.
Jamani, basi mnakuwa mmetaka.
Kwa sababu kwamba Mondi naye samuoe Zari, mdada mzuri, ana sifa zote za kuwa mke. Kwani asimuoe?
Tuongeza Zari wakiomba mahali nyingi, kutoa pesa.
Kwa sababu kwamba kitaalamu unaweza ukajipima kichaa mwenyewe kwa mambo madogo madogo na ukajijua kuwa una kichaa ama la. Mfano, kama akili yako inakwambia Zari hatorudi Sauzi na mimba, basi muone daktari.
Watu wana mambo.
Ujumbe ngoja nirudie. Anasema kitaalamu unaweza ukajipima kichaa mwenyewe kwa mambo madogo madogo tu na ukajijua kwamba wewe una kichaa au la.
Unaweza ukajipima.
Mfano, kama akili yako inakwambia Zari hatorudi South Africa bila mimba, basi muone daktari.
Maana kichaa unacho.
Maana kichaa unacho.
Kwa wale wote ambao wanajiuliza uliza kwamba Zari lazima tena na mimba. Zari lazima tena na mimba.
Zari tena na mimba.
Kitaalamu.
Basi wewe muone daktari. Kwa sababu kwamba hapo kwa Nilani umechezewa Diamond Platnumz na The Don. Alafu kuna uvumi wa wananzengo anasema Zari anavimba miguu, eti ana mimba amekuja nayo kukutega. Mimi jamani, comment nimesoma kwa polepole.
Watu wana mambo.
Yeyote ambaye atasikia hii comment.
Watu wana mambo. Watu wana mambo.
Anasema Zari?
Unajua, watu.
Zari amfanyaje?
Zari amekuja anavimba miguu. Zari kanenepa na miguu inavimba. Sasa wataalamu wa mimba, wataalamu wa ile tunasema ni wa asili wale. Wataalamu wetu wameshachunguza kusema kwamba Zari ana mimba. Kwa Zari amekuja kwa nini vimbe miguu?
Kwa nini miguu
Kwa amekuja kukutega. Amekuja kukutega wewe. Jichanganya tu. Kama nienda na mimba, kumbe mimba ilikuwepo. Watu jamani wana mambo. Wewe unasemaje kuhusiana na swala?
Mimi hamna, wewe kama Mimi hamna kabisa.
Hautoi comment? Hautoi neno?
Hamna kabisa.
Sawa, mimi nimewakilisha. Nimewasilisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.